Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammad bin Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Amma ba'du, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani bwana wetu mwalimu wetu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, baada ya kuelezea miaka ya mwanadamu na majina katika hii miaka, na tukapata kwamba jina ambalo kwamba limetukua nafasi kubwa katika hii miaka ni jina la Ashabab, barobaro. Hili jina la barobaro twaweza kulifasiri katika lugha kwa maana gani? Asli ya kilma cha barobaro cha kusudiwa au chadulisha mambo mawili ya msingi. Ndo asli ya hichi kilma cha barobaro, annama walquwa, kuvia. Kuvia ni kuzidi, walquwa na nguvu, strong. Na utakuta katika Qur'ani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameashiria kuelezea maana yanayokurubiana na haya tuliyoyazungumza alipotwambia hatta idha balagha ashuddahu wa balagha 40 sana, yani balagha ashuddahu kwa maana kuwa shabba wa qawa, amekulia na akawa na nguvu. Wa balagha 40 sana bimaana tanaha aqluhu wa kamula fahmuhu, imeshafika ile akili yake imefika kikomo na imekamilika kule kufahamu kwake, sasa aelewa. Kwa hiyo tukizungumza kilma cha ashabab twakusudia kudulisha, kukufahamisha wewe ufahamu two things. Kitu cha kwanza annama, kuvia, kwamba huyu sasa anakuwa zaidi pale alipokuweko, sasa anazidi kila siku, kunatoka jipya jipya. Pili, kuwa strong. Sasa twatarajia kuwa strong zaidi. Sasa hii stage ya ubarobaro ina umuhimu gani katika maisha ya mwanadamu na ina umuhimu gani hasa katika Uislamu? Hii stage au haya marhala ndiyo marhala muhimu sana ambayo kwamba yatafautiana na marhala yote, au twaweza tukai summarize kwa kuzungumzia natija ya maisha ya baadaye ni vuguvugu la maisha ya Ubarobaro wake. Natija ya maisha baada ya ubarobaro ni vuguvugu la matendo uloyatenda, ya mambo uloyafanya wakati ulipokuwa barobaro. Ukiwa hodari utashukuru, usipokuwa hodari utajuta. Leo kuna watu wamemaliza nguvu zao kwa kutafuta mali. Walipoyapata mali, wamaliza mali yao kwa kutafuta nguvu. Sasa anaafia, hataki kulala, anabeba vitu zaidi ya nguvu yake, yani anajisumbua, anajitesa zaidi ya ile energy alionayo yeye. Aim yake ni namna gani ataweza kuwa tajiri, ni namna gani ataweza kumiliki mali. Haangalii ni namna gani mimi napoteza afya yangu, ambao afya hainunuliwi. Baada ya kuyapata yale mali, hakuwa na mpangilio mzuri wa namna ya kuyatafutia yale mali. Sasa amekuwa yuyatoa mali kwa kuinunua ile afya aliyoipoteza. Hunu ni mfano wa kimaisha ya dunia, lakini kuna maisha ambayo huyu barobaro atakiwa aelewe kwamba kuna ubarobaro wa starehe amepangiwa kesho akhira. Lau ingekuwa ubarobaro si marhala muhimu, si steji muhimu, ila jambo hili tu la kuwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama aelezea kwamba peponi watu wote watakuwa mabarobaro. Hakuna wazee, hakuna wazee. Nyi wazee, hakuna pepo ya wazee, ni vijana vijana. Usiwe ukanambia sisi basi hatutoingia. Yani hutoingia ukiwa mzee. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambiaje? Uruban atraba, hakuna tena uzee. Wote watakao kuingia ni ubarobaro, kwa sababu hakuna kipindi, steji ya mwanadamu aweza kustarehe kwa kitu ambacho chafaa kuitwa ni starehe kama kustarehe wakati akiwa ni barobaro. Usisikie mzee yoyote akajistarehesha kwa lolote, ni kujipumbaza tu, ila starehe ya uhakika nayo ni starehe ya kumwabudu Allah jalla jalalu. Manake katika ibada jamanini, kuna ladha, hakuna iuao ila alomuyua ule anayemwabudu. Na ndipo wenyewe wakatuambia, man lam ya'rif jannata dunya la yadkhul jannata al-akhirah, asojua pepo, asoijua pepo ya duniani haingii pepo ya akhira. Na ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatuambiaje, waliman khafa maqama rabbihi jannatani, jannatani. Anayemwogopa Mwenyezi Mungu hupata jannatani, jannatun fid dunya wa jannatun fil akhirah. Pepo ya dunia ni ipi? Ma'rifatullah, ma'rifatullah. Pepo ya duniani ni kumjua Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo asomjua Mwenyezi Mungu duniani hawezi kuingia peponi. Na ndio kaona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alituambiaje, wa yudkhiluhumul jannata allati arafaha lahum, akawatia peponi ambao kwamba ashawajulisha hiyo pepo ni ipi kuanzia duniani. Wale wa peponi Mungu huwajulisha pepo, wakaijua pepo yao kuanzia wao wako hapa duniani. Ikiwa wewe hujaijua pepo yako kuanzia hapa duniani, usijipangie pepo kesho akhira. Pepo ya duniani ni kumjua Mola wako. Kwa hiyo hakuna maisha ya starehe yoyote ambao kwamba wewe waiona ni starehe, manake mengine hayafai hata kuitwa ni starehe. Yani utamsikia mtu anaenda kustarehe, bwana twende kidogo bwana tukajivinjari, twende tukajipumbaze, twende tukajistarehe, enda ukulewa. Hela kulewa ni starehe, wewe ukose akili? Watu husoma kuongeza akili, we hunwa tembo kupoteza akili. We una akili? Wewe una akili kweli? Hiyo ni starehe?
Huna akili, una starehe? Kwa sababu mwendazimu hajui starehe wala hajui adhabu, hajui hii ni starehe wala hajui hii ni adhabu. Akiwa kweli mwendazimu, sio wale wa kujifanya. Kwa hiyo marhala ya ubarobaro ni marhala ambayo kwamba yatafautiana na maisha yote, kwa mambo yote. Mwanadamu hupitiwa katika maisha yake marhala tofauti tofauti kama tulivyoelezea. Kwanza huanza duniani akazaliwa hali ya kuwa ni dhaifu, mdogo, hajui chochote, kama alivyotuambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani, akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna shay'a, yeye ndo alotutoa sisi katika matumbo ya mama zetu, hatujui chochote, hakuna ajua chochote atoka tumboni akajua hichi ni kadhaa, hujui. Na kukaanza kujua kidogo kidogo, kila ukikua wajua zaidi, kila ukikua waanza kujua zaidi. Wajaala lakumus sam'a wal absara wal afida. Mwenyezi Mungu akaelezea vitu vitatu hapa, kwamba kitu cha kwanza ni sama, na ndio binadamu kitu cha kwanza kabla ya kuona husikia. Kijana akizaliwa tu husikia, lakini haoni. Mwanzo huja kusikia. Alokisikia nini? Amesikia, lakini ni kitu gani hajui. We atoka mwambia nyamaza, nyamaza, ye hajui ile nyamaza ni nini maana yake. Sema kimaumbile kuwa we umeumbwa ukifanywa hivi, ukisikia sauti unyamaze, utanyamaza. Lakini hujui maana nyamaza pale ni kwamba wacha kulia. Hata wewe wajua ile kuwawalia kwamba ndio nkulia, au wajua huku kulia kwamba wawaudhi wengine. Wewe waweza kuwawalia ndio starehe yako mtoto. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, angalia uslubi wa Qur'ani. Ametaja mwanzo kitu cha kwanza nini? Wajaala lakumus sam'a, kusikia. Stage ya kwanza mwanadamu husikia. Wal absara, kuona. Hatutaki kuingia katika lugha, kwa nini sam'i ikaja mufrad, absar ikaja jam'i, sio lengo letu. Hatusomeshi lugha ya Kiarabu hapa wala hatuko katika fusuli. Lakini iliweke, hazikutajwa ashwai kwamba mwanzo imetajwa kusikia, kuona na imekuja sudfa kwamba haziwezi kumixiwa. Namna ilivyotajwa ndivyo namna ilivyo. Kwanza we mwanadamu akizaliwa yuwasikia, kisha ndio yuwaweza kuona, akaangalia hivi, akaangalia, yanayetukua muda. Wal afida, maana yake akili. Baadaye ndio huwa na akili mwanadamu, akaweza kuiwa akiwekwa kitu mdomoni akajua hii ni nyonyo ya mama, nataka mimi mvute. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mwanzo muona hizi stage alomuumba, atuelezea kwamba nyinyi mulizaliwa hamujui chochote, mulikuwa mna udhaifu, kisha mukaanza kuelewa, ndio hiyo kuwa, ndio ile tukasema kwa ule barobaro, tukawa na nguvu na nishat hayawi, kila kitu twataka. Ndio kaona leo atakaye kufanya lolote mara nyingi humtumia barobaro. Na leo imethubutu kwamba ukiona nchi yoyote imeendelea, siri kubwa, tazama vijana wao. Na nchi yoyote ukitaka isiendelee, au ukiona nchi haikuendelea, tazama vijana wao. Waache watu wawaambie kazi kwa vijana, kisha wasiwape kazi ili wazidi kuwadidimiza. Kuendelea kwa nchi ni kuendelea kwa vijana. Kudidimia kwa nchi ni kudidimia kwa vijana. Pale unapoona vijana wanasomeshwa kisawasawa, wakaambiwa wakapewa nafasi ya kuweza kuvumbua kisawasawa, na vijana hawawezi kuelekea mwelekeo huu ila wakijua kwamba lau nikiweza kuvumbua nitakubaliwa, jamii itanikubali, Watawala watanipromoti. Leo matatizo, kuna jamii yaweza kuvumbua katika baadhi ya jamii, lakini ni nani atamkubali? Uvumbuzi usipokuja upande wetu si uvumbuzi. Uvumbuzi usipotokamana na sisi si uvumbuzi. Uvumbuzi usipotokana kwenye mji wetu si uvumbuzi. Vijana wakazidi kudidimizwa, vijana wakazidi kubanwa, vijana wakazidi kuumizwa, ambao tutakapokuja kukuonesha vipi Uislamu ulimpa nafasi barobaro, haswa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam hakumnyima nafasi kwa ila ya kuwa bado yeye ni barobaro, bado yeye ni young man, mtoto mdogo. Narudia tena, simzungumzii barobaro kama mtoto wa kiume, namzungumzia barobaro kama miaka, sawa yeye wa kiume, sawa yeye wa kike. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amempa pawa huyu barobaro kwa kuwa yatamatau, anaweza kuenjoy, aweza kustarehe kwa ile nguvu na energy alionao, tofauti na mzee. Mzee ataka wa vipi? Mungu amejalia kwa barobaro ni nguvu, kwa wazee ni hikma. Hikma ya wazee wapewe hawa, kwa sababu barobaro kitu kingi, kitu kikubwa kwake apenda kutumia ni nguvu, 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 nguvu. Wazee wapenda kutumia technical hikma, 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 logic. Sasa hawa vijana wakipambana na wao ambao wao wana nguvu, wakapambana na wazee wenye hikma, mambo ndio yaenda vizuri. Wakiatwa wao vijana watumie nguvu yao kama wazee, hakukaliki. Wakiachwa vijana watumie nguvu yao kama vijana, hakukaliki. Na ndio utaona kwamba hadha khalqullah, Mwenyezi Mungu aligawanya majukumu, akachukua nguvu. Wewe mzee sasa nguvu haiko tena, ile man power haiko, iko kwa watoto. Wewe kwako una logic, una hikma, ni namna gani utaweza kuwaelekeza hawa watoto, kuwafahamisha hawa watoto, hawa mabarobaro, ni njia gani wazitumie ambazo zitakuwa ni za sawa, wasitumie akili yao kwa ile nguvu walionayo wao, watumie nguvu yao kwa ile akili mlionayo nyinyi wazee, muwaelekeze hawa watoto. Isipofanyika namna hiyo, ndipo pale matatizo hutokea katika jamii. Ukaona vijana sasa wamejitenga na wazee kwa sababu wameona hawa wazee hawatupelekeshi vile itakiwavyo. Ndio ukaona sasa vijana mara watoke mabarabarani. Si masala ya kuwa vijana wapenda kwenda vile, lakini hamkuweza kuwapeleka itakiwavyo. Pengine tukiulizana, kwa nini wakati wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam hakuwahi kukutokea demonstration hata moja? Mambo yote yalikuwa yako sawa? La. Lakini wakiwa na jambo walikuwa wakipata mwelekeo uliokuwa mzuri, nidhamu iliyokuwa mzuri. Kwa nini wakati wa Khalifa Sayyidina Abubakar ni Siddiq isitokee demonstration, maandamano, mapinduzi? Kwa nini wakati wa Sayyidina Umar, ambao nitakuja nikupe mifano, walipambana na challenges za vijana, lakini sizo hizi zitokeao siku hizi. Ukasikia watoto wa university, watoto wale hawana akili. Hamkuwapa akili, hamkuwapa hiyo hikma mulonayo nyinyi, hamkuwapa nafasi ya kuweza kutumia ile nafasi yao ya ubarobaro kwa mambo yatakiwao kama barobaro. Lazima watu wanapoelewa kuwa barobaro ndio imadul umam, ndio kiinua mgongo cha jamii, na ndio muamko, sirru nahdhatiha, ndio muamko wa jamii.
Wakati barobaro wakiamka ni alama ya jamii imeamka. Barobaro wakiwa wamefeli ndio jamii imefeli. Tutoe mifano makwetu siku hizi, kila upitapo barobaro yatokwa na nyute. Jamii wapi? Tutarajia kitu gani? Lakini lao tungeona kila skuli twendayo, kila madrasa twendayo haina nafasi. Barobaro wameinukia, wataka kusoma, kila sehemu za kazi barobaro wamezishika kazi, yani barobaro wamezidi kazi. Lakini leo kazi zimewazidi. La, ziwapi hizo kazi? Hawatolewi. Kwa nini? Kwa sababu hatutaki hawa vijana waamke. Kwa nini hatutaki waamke? Kwa sababu hatujajua umuhimu wa vijana kwa jamii. Kwa hiyo lazima tulielewe hili kwamba barobaro ni kitu, ni kiinua mgongo cha jamii, na kwa kuzidi kuendelea kulielewa hilo na kuomba usiwe mbali kwenye TV yako insha Allahu taala, ili nikuelezee mingi kuhusu barobaro. Mwenyezi Mungu atupe kila la khairi, atuepushe kila la shari, tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.